Sio, nilikuwa najaribu kuverify hii information ya Mange hapa, jaribu kuscan hii QR code jamani, ni issue serious. Ngoja uone inakuwa. Sasa tuna scan hapa ili tuone. Naona mambo yanayoleta hapo, yaani ni TRA moja kwa moja yani. Da, kudadeki. Bilioni 2.4. I say, hii ni hatari sana hii.
E bwana, hii ni hatari kweli kweli. Mange Kimambi ameendelea kutusanua Watanzania kuhusiana na mambo yanayoendelea kwenye hii nchi. Kila kukicha anatuambia jambo jipya, lakini hila leo ni kali kweli kweli. Angalia hiyo bilioni 2 milioni 400 zikitoka TRA moja kwa moja kwenda kwenye akaunti binafsi. Kwa mujibu wa Mange na kuambia kwamba inakwenda kwa mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tukimzungumzia Abduli. Bila shaka mapesa ni mengi sana, ndio maana Mange Kimambi anakuwa anazungumza kila siku kwamba hii nchi inaibiwa, lakini kadri siku zinazozidi kwenda anaendelea kuwasanua Watanzania juu ya mapesa mengi yanayotoka kwenye akaunti za serikali kwenda kwenye akaunti binafsi za watu. Alitusanua ya Angela Kizigha zaidi ya bilioni 20, lakini pia akatusanua tena nyingine hii kutoka TRA kwenda kwenye akaunti binafsi ya mtoto wa Rais Samia Abduli shilingi bilioni 1, bilioni 2 milioni 400. I say hii ni hatari kweli kweli. Kinachoendelea bila shaka ni changamoto kubwa sana. Kiangalia pesa hizo ni nyingi sana, wakati huo huku hospitali hayana madawa, lakini pia na vurugu zote. Lakini haya yote ni kwa mujibu wa Mange Kimambi, anakuambia kwamba hizo pesa zimekwenda kwa mtoto wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Abduli.